Nilibomolewa nyumba yangu kama inavyoonekana tangia tarehe 8 mwezi huu wa pili. Amini na kesi iko mahakamani ngazi ya wilaya, kesi namba 661 ambayo inaendelea mpaka leo hii. Tumepangiwa, tulienda jana ambayo ilikuwa tarehe 14, wametupangia tarehe 23 mwezi wa 3 ndio tukasikilizwe. Lakini kabla hapo tulipata barua ya noti kwamba tuhame hapa mahala hapa, lakini hii noti yenyewe kama inavyojionyesha, amini haiko timamu. Kwanza inaonyesha ni ya mwaka jana 2000, ni tarehe 16 mwezi wa kwanza 2022 kama inavyoonekana hapa. Amini baada ya kupata hii noti ikabidi nijiridhishe, nikaenda mahakamani kwa ajili ya kuuliza imekweje. Kwanza hii noti yenyewe haina muhuri wa kimahakama. Hapa haina muhuri hata mmoja mahakama. Una muhuri wa serikali ya mtaa ambao ni mtendaji ndio aliigongesha muhuri kwamba kapokea, ndio kuniletea mimi. Amini pamoja nayo kwamba nilitaka kujiridhisha, nikaenda mahakamani kwa ajili ya kuulizia imekuwaje wakati tuna kesi huku inakuja notice kwamba mimi niondoke mara kwangu ili nitoe vitu vyangu. Nikamkuta karani akaniambia bwana nisubiri, hakimu hayupo kwanza, yuko kwenye vikao. Amini sasa nikaona na muda wenyewe kwa kusubiria, na kama unavyojua mimi mhangaikaji kwamba nitoke ili watoto wale. Kwa ikabidi nikamwambia bana, kama inawezekana tupangie tarehe nyingine. Baada ya hapo sasa tukapangiwa tarehe 14 ambayo ni jana. Jana nilienda kule, wakatuambia mpaka tarehe 23 ndo tarehe 23 mwezi wa 3 ndo tunaenda tena. Lakini kabla ya hivyo ndo ina maana hii wameshanibomolea sehemu ambayo nilikuwa naishi mimi na familia yangu. Hivyo hata watoto wenyewe hapa nimeenda kuomba kwa ndugu zangu wakakae huko, maana wanasoma na mazingira kama unavyoona siwezi kukaa na mtoto. Niko hapo tangia tarehe 8. Tarehe 8 mwezi huu ndo nimebomolewa. Naishi kama naishi niko nje. Kwa hiyo jambo kama hili sijui kama ni linakuwaje kisheria. Kwa kweli katika kesi yangu sijaweka mwanasheria kutokana na kipato changu, lakini pamoja nayo tulikuwa tunaendesha kesi kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo nilikuwa nachukua dokumenti za mahakamani, kama kunahitaji ufafanuzi wa kisheria naenda kwa mawakili ambao wananisaidia kutatua hili jambo. Naamini kubwa tu nililonifika ni kwamba hii sheria iliyotumika ni sijajua ni kwamba ikoje, maana hili karatasi lenyewe la noti liko tofauti na maelezo kwamba linaonyesha la mwaka 2022 tarehe 16 tarehe 16 mwezi wa kwanza 2022 ambalo limekuja mpaka kunibomolea nyumba yangu mpaka sasa hivi nateseka. Unaona? Na hata hivyo ni kubomoa kwake kwamba tuko ndani ya kesi na kweje nyumba ibomolewe. Mahakama kwa kesi hii ambayo inaendelea haijatoa hukumu, bado kesi inaendelea, ila kulikuwa na ile kesi ya mwanzo ambayo imeisha mwaka jana. Hii kesi imeisha tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka jana, ambao hakimu alisema tukae, yani alizuia kwanza zuio la utekelezaji kwamba mpaka tukae ngazi ya wilaya sasa kwa ajili ya kusikilizwa pande zote mbili. Na tukukaa, ndio hiyo kesi na ndio nikafungua jalada ambayo ndio kesi ambayo iko mahakamani, ndio ilitakiwa tukae sasa. Ghafla ndio imekuja zoezi la kuja kunibomolea. Hakukuongelewa jambo lolote kuhusiana na hii habari ya kubomolewa. Ombi langu mimi ni kwamba hapa nilipo naishi kwanza kwa wasiwasi, nipo kama nje. Kwa hiyo nahitaji kwanza msaada wa kisheria, na hata mimi mwenyewe mazingira yangu yenyewe yani nashindwa hata kutoka kwenda kujishughulisha kujipatia kipato.
Siku ya tukio mimi nilikuwa ndani nasuuza vyombo, nikasikia mtu nje anabisha hodi, kukawa kuna mpangaji wangu ndani, maana nje nina wapangaji wawili, kwa kumbukumbu sikumbuki ni yupi aliyekuwepo nje, akawa amemkaribisha yule mtu, na mimi nikawa kule kule ndani nimeitikia. Baada ya nasikia anauliza hapa ndo kwa Saitoni Mwambi, mimi nikawa nimeitikia kwa kule kule ndani, ndio hapa. Nikatoka nje, yule baba akasogea mlangoni, akajitambulisha yeye ni mtendaji, katokea ofisi za serikali ya mitaa, kaja hapa na karatasi, akunionyesha ile karatasi nisome, ikiwa tu mikononi mwake ananiambia nina hii karatasi, nimekuja hapa kusimamia ubomoaji wa nyumba. Mimi nikamuuliza ubomoaji wa nyumba kwa vigezo vipi?
Akaniambia kwa vigezo hapa nyinyi sio kwenu, mnatakiwa mtoke hapa, ni kwa Arabia Ringo. Nyumba ya jirani walisimama mabaunsa, wakawa wamekuja moja kwa moja wakaanza kuvamia kubomoa. Huku yule mtendaji anajitetea, hebu tumsikilizeni mama, kumbe anasema ni kuna kesi juu ya kesi. Akawa kaishiwa nguvu. Wale wakawa moja kwa moja, lilikuwa kundi kama la watu 25 30. Moja kwa moja wakaanza kuvunja hii nyumba ndogo ya wapangaji, wengine wanavunja nyumba kubwa. Hatukuokoa kutoa vitu kwa sababu taa nguvu hatukuwa nao, kwa sababu mtu kakujia ghafla na anakwambia tunabomoa nyumba. Hawakuwa na utayari wa kusema toeni vitu. Walitumia sururu na manyundo yale makubwa sana ya kupasulia makokoto. Ilikuwa ni majira ya kwenye saa 7:30 au saa 8. Kwa hiyo sijakaa kutathmini nimepoteza nini na nini. Ila baadhi kama unaona hapo kuna kabati hilo limetupwa, kule ndani kuna kabati limeangushwa chini, makochi kule. Ombi langu kama mama, kwanza wanangu wanakosa upendo wa baba na mama, wako mbali na mimi, na hata hivyo nanyanyasika. Nyumba nilishajenga ndani ya miaka 5, afu leo hii mtu aje anakuambia ni sehemu yake. Kwa hiyo naomba tu serikali nisaidie, sina pa kwenda. Na sisemi kama nalala nisilali, kwa sababu naangalia pia uhai wangu. Ni niko hapa nje, kwa hiyo lazima kuna kujiami. Je, wanaweza waje usiku? Nyumba tulianza kujenga 2006 mpaka 2007. Tukawa hapo katikati tuliweka nanili mwangalizi wa site. Sisi wenyewe tukahamia 2009. Kesi ikaja 2010 ndo akaibuka mtu kusema na yeye ni kwake.
Kweli kulikuwa kuna mgogoro wa muda mrefu wa hiki kiwanja hiki. Kesi ilikuwa mahakamani, lakini wakati kesi inaendeshwa huko mpaka ilivyoisha sikujua chochote. Nilichokiona mimi ni siku tu ambayo nyumba inavunjwa, wamekuja watu wengi hapa. Mimi kama kiongozi wa eneo hili sikupata taarifa yoyote. Nilichokiona tu ni kundi la watu wengi limeingia kama wavamizi fulani. Mwenyewe nilishtuka kwa sababu kuona watu wengi kiasi kile, lakini nilichokishuhudia ni kwamba walivunja, na katika ule uvunjaji vitu vingi viliharibika, kwa sababu sikuona kama wametoa muda hata mzuri wa mtu kujiandaa kutoa vitu vyake, kwa sababu ni jambo la mshtukizo mimi nilivyoiona. Kwa hiyo vitu vingine vilipotea, vingine viliibiwa, vingine viliangukiwa na ukuta. Kwa hiyo asilimia vitu vingi viliharibika. Hii hali ya kwamba labda mmoja amekuwa mshindi katika kesi au kapewa tuzo, basi ni vizuri hata viongozi tukafahamu namna gani ya kumsaidia huyu mwingine ambaye anaenda kuathirika na hilo tukio, namna gani ya kuweza kumsaidia hata katika kuhifadhi. Maana yake haya kweli yanatokea, si kwa hapa tu, maeneo mengine tofauti tofauti haya mambo yanakuwepo, lakini kikubwa ni taarifa itolewe hata kwa uongozi tufahamu, au hata ikawekwa hata na notes, au wakatuletea hata taarifa kama tu kwa kuja wao au hata kwa barua kwamba kuna siku tutakuja kwenye eneo hilo, kuna kitu fulani kitafanyika hapo. Ni vizuri kuliko ni imeleta kama taharuki fulani katika mtaa. Maana wengine waliangusha vilio, wengine ambao kwa sababu ni watu tuko nao miaka na miaka, wengine wa pembeni walipata mpaka na pressure kwa ajili ya kulia, japo ile kesi ilikuwa haiwahusu, lakini kwa sababu taarifa haikutolewa kama inavyotakiwa. Kama sheria inaeleza siku 14, basi taarifa itolewe kwenye mtaa husika au kwenye eneo husika la uongozi. Siku 14 mtu anajiandaaje? Lakini kuja ghafla ghafla, sisi upande wetu umetushtua kidogo. Mimi kama kiongozi hapa nimesikitika kwa sababu sawa, mtu amepewa haki hatukatai, lakini utaratibu ule ufuatwe. Ndio jambo la msingi, sababu sisi ukiangalia wote ni binadamu, tunastahili wote haki, tunastahili heshima, utu wetu unatakiwa ulindwe.
Kama serikali ipo na inaona kama hivi tukio kama hili limefanyika namna hii na huyu mtu katendewa hivi hivi, sio ungwana namna hii. Mtu unavunjiwa vitu vyote kama hivi vimevunjwa ndani, gharama alizotumia na nini, wewe sawa umepata haki yako wewe, basi ungejaribu kumstiri na mwenzio, bwana nakupa muda fulani, Hamisha kilicho chako, niachie eneo langu. Basi angeweza kuvunja hata nyumba yeye mwenyewe taratibu, angetoa matofali. Hizi ni gharama akatumia. Umeona? Kauziwa kiwanja pia vile vile na yeye, na wewe umeuziwa pia vile vile. Wote mmeuziwa. Wewe umepata haki yako sawa. Mwenzako naye kuna gharama ambazo ametumia hapo. Mwache atoe kimoja baada ya kingine, baada ya hapo akakisaidia mbele.
Tulikuwa ndani tukasikia makelele pupu pupu kama jirani, tukatoka nje kuangalia kilichokuwa kinaendelea. Tukakuta watu wamekuja na manyundo wanapiga, wanaimini wanabonda nyumba, wanatoa vitu kwa fujo. Hasa sisi ikabidi tutoke kama ndani kuja kutoa kama msaada kwa mwenzetu. Wakatuambia hauruhusiwi, hamna mtu yote ambaye anaruhusiwa kusogea kwenye mali ambazo sio za kwake. Basi sisi tukakaa pembeni na kushuhudia kilichokuwa kinaendelea.